Sana awali ya yote viongozi wenzangu walioko meza kuu, lakini washukuru sana sana wajumbe wa mkutano huu mkuu wa uchaguzi, lakini pia nipende kuwashukuru sana wagombea wote kwa namna ambavyo zoezi hili limekuwa na utulivu na limeonyesha ukomavu mkubwa, kwanza kwa upande wa wagombea, lakini pili kutokana na matokeo na idadi ya kura zilizoharibika, nimeridhishwa kwa kiwango kikubwa na ukomavu wa wajumbe wa mkutano huu. Naomba nikushukuruni sana. Lakini kama nilivyosema, ninaamini huu ni mchakato tu na sio matokeo ya mgombea ubunge atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini wote mnayafahamu sana mambo haya, pengine hata kuliko msimamizi. Tunaendelea na mchakato na baadaye vikao husika vitafanya uteuzi. Sasa kwa hapa, bila ya kupoteza muda, ninafahamu mmekaa muda mrefu sana mkisubiria. Ninaomba sasa nijulishe matokeo kama ifuatavyo. Kwanza, kura halali zilizopigwa na wajumbe zilikuwa kura 480. Kati ya hizo kura halali 480 zilizopigwa, kura 4 zimeharibika na kura 476 ambazo hazikuharibika, matokeo yake ni kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa, ninayo heshima ya kumtaja ndugu Injinia Deogratias M. Jafeti ambaye amepata kura 0. Wa pili ni ndugu Peter Nsanjila Joseph ambaye pia amepata kura 0. Wa tatu ni ndugu Mlolwa Juma Kudoja aliyepata pia kura 0. Mgombea wa nne ni bwana Laurent Paulo Bahinda aliyepata kura 1. Wa tano ni bwana Rashid Saidi Bashir aliyepata kura 1. Wa sita ni Edita Kalo aliyepata kura 1. Wa saba ni ndugu Madaga Fadhili Madaga aliyepata kura 1. Wa nane ni Abdalla Shaabani Mtonda aliyepata kura 1. Wa tisa ni Johnston Nkeleko aliyepata kura 1. Wa 10 ni ndugu Nasa Dismas Nzamba aliyepata kura 1. Wa 11 ni mchungaji Justini Regera aliyepata kura 1. Wa 12 ni ndugu Stephen Boniface Singira aliyepata kura 1. Wa 13 ni ndugu Ismail Rashid Sisango aliyepata kura 1. Wa 13 ni ndugu Adam Biejwe aliyepata kura 1. Wa 15 ni ndugu Revocatus Chobaliko aliyepata kura 2. Wa 16 ni ndugu Awadhi Chongera aliyepata kura 2. Wa 17 ni ndugu Dioya James Dioya aliyepata kura 2. Wa 18 ni ndugu Sospeter Kabungusa aliyepata kura 2. Wa 19 ni ndugu Shabani Moshi Magoro aliyepata kura 2. Wa 20 ni ndugu Mnyema Ramadhani Mbonye aliyepata kura 2. Wa 21 ni ndugu Festo Lucas Ntakubaha aliyepata kura 2. Wa 22 ni ndugu Zawadi Ayubu Ngoye aliyepata kura 2. Wa 23 ni ndugu Gibson J Tamalilo aliyepata kura 2. Wa 24 ni ndugu Karimu Mkumba Rashid aliyepata kura 2. Wa 25 ni ndugu Peace Timothy Samula aliyepata kura 2. Wa 26 ni ndugu Chaboba Zaidi Mkango aliyepata kura 3. Wa 27 ni ndugu Ali Musa Samizi aliyepata kura 3.
Wa 28 ni ndugu Abeid Rashid Hei aliyepata kura 6. 29 ni ndugu Dr. Adamu Namamba aliyepata kura 6. 30 ni ndugu Omar Yasin Sababili aliyepata kura 6. 31 ni ndugu Bakari Hussein Beji aliyepata kura 7. 32 ni ndugu Chako Hassan Mkoko aliyepata kura 7. 33 ni ndugu Mohamed Badi Omar aliyepata kura 8. 34 ni ndugu Betha George Baragamba aliyepata kura 9. 35 ni ndugu Baruani Abdalla Muhuza aliyepata kura 10. 36 ni ndugu Benedicto Damiani Msindaji aliyepata kura 10. 37 ni ndugu Shabani Shabani Hamimu aliyepata kura 11. 38 ni ndugu Maulid Mohamed Kikondo aliyepata kura 17. 36 ni ndugu Dr. Ahmed Sobo aliyepata kura 17. 40 ni ndugu Juma Musa Kahange aliyepata kura 26. 41 ni ndugu Injinia James Nyabakari aliyepata kura 37. 42 ni ndugu Dr. Juma Juma Mwaka aliyepata kura 44. Na 43 ni ndugu Kilumbe Shabani Ngenda aliyepata kura 218. Kwa hiyo nitakiwa nitangaze matokeo, sio mshindi, kwa sababu bado mchujo unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutamka hayo, ninaomba nikushukuru sana kwa kunipa hii nafasi na niwapongeze wote kwa matokeo haya ambayo ninaamini mmeyapokea kwa moyo mkunjufu. CCM oye! CCM oye! Baada ya matokeo, ndugu zangu wagombea, pamoja na kwamba tulisaini kwenye karatasi iliyoko inaonyesha idadi ya kura, ninaomba